Masuala ambayo tunafahamu, ambayo tuna ushahidi na ambayo tunaweza jitetea ama kuwakilisha mahala pale popote tunapohitajika kuyawakilisha. Nikienda kwa mada sana, ningependa sana kupigia
Order wewe. Rais anaongea na unazungumza hapo.
Who is that guy? Wewe, hey.
Nitakupiga ngumi mwenyewe.
Mlete hapa. Thank you, thank you.
Continue.
Now, what I'm saying, ningependa sana kusisitiza kile ambacho mbunge ambaye ametoka hapa amelinena. Umejua ni kwa muda saa hii naona tukipiga makofi, mara tunataka Matiang'i, mara tunataka fulani na fulani, lakini kile mnasahau, hawa wote ni vibaraka wa nyumba moja. Ni kwa kuwa saa hii mwingine anapakua zaidi ya mwingine, ndiposa mwingine analalamika. Mimi nataka kumzungumzia Matiang'i kidogo tu. Matiang'i alipokuwa Interior Minister, kuna yale watu ama wananchi wa hali ya chini walipitia wakati wa maandamano. Kumbuka maandamano ile ilikuwa ya wananchi ambao walikuwa wanalilia haki yao, ni ya wananchi ambao walikuwa wanajaribu kupresent some of their issues. They were tear gassed, they were chased away by the order of the so-called Matiang'i. So hawa watu ni wale wale, mavazi ndio wanabadilisha, wanakuja na nyimbo tofauti.
Bana, you are wise, President.
Ni mavazi na nyimbo ndio wanabadilisha, lakini ni watu wale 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 wale.
President, wacha kukuwa wise.
Kwa sasa tunasikia Matiang'i, na ukitaka kujua Matiang'i was in this game. Immediately Ruto aliingia katika uongozi, they only attacked Matiang'i's home once. Mpaka wa leo hatujaisikia Matiang'i akizungumza in any platform, just because his home was attacked once.
True.
Masharti ambayo alipewa, kama kweli ni mtu wa kutetea wananchi, hata baada ya kuvamiwa kwake angetoka nje na eleze wananchi ya kwamba mimi si mwoga na ni sababu ya hii na hii na hile ndiposa walinivamia. Lakini kwa sababu anajua takataka zake chafu ziko mvunguni mwa kitanda na hakutaka serikali hii ilitokee ama iyatokeze, alikimbia nchi ya ng'ambo. Mpaka wa leo, jana juzi ndio nasikia Matiang'i anarudi Kenya.
You are wise, President.
Why? That is one coward who me as an individual I can't support.
Yes.
That is me individually.
Bana, we are with you.
Secondly,
You are don't be wise.
these people have divided us into tribal groups.
True.
And that is why they are bringing us Matiang'i. Tunaambiwa Matiang'i ni Mkisii. So, kama ni Mkisii, what about this Kisii?
So what?
We have seen very many Kisiis. Hata Walter hapa bunge si ni Mkisii.
Hata mimi
Kama we need to elect Kisii, why don't we take Walter here and elect as our president? Then we say we are electing Kisii.
Not
Why just Matiang'i? So these are political class that have always aligned kuensure ya kwamba wewe kama mwananchi wa kawaida hakuna maendeleo yoyote inafika kwako. Mimi I want track records. Let Matiang'i come out na aseme mimi wakati nilikuwa interior cabinet secretary nilifanya 1 up to 9 na 13 sikufika 10 kwa sababu ya 1 2 3. Without that one, wote ni ng'ombe moja wafungiwa katika zizi.
You are wise, bwana.
Secondly, mwananchi wewe unafaa kujifikiria. It is high time tunasema sisi viongozi, vijana ni viongozi wa kesho. Kesho yako bado haijafika. Kesho yako haijafika, kesho yako ni lini? Tunasikia vijana wanasema sahi, you say that youth for youth, you are voting Matiang'i. Matiang'i ako na miaka ngapi? Yeye ni youth wa wapi?
57.
Which sort of youth are you looking for? We are running behind sijui Musalia Mudavadi. We are running behind Raila Amolo Odinga.
80.
Mimi, as much as we are running behind these leaders, let's ask them one simple question.
Yes.
What have you done for your people?
Bana, you are wise, President.
Hakuna.
You know, for a number of time, nimeona vijana wengi hapa wakisifu viongozi, huenda kwa sababu ya shilingi 200, shilingi 100, shilingi 50 ambayo wametumiwa. Umaskini ni kitu mbaya zaidi.
Yes.
Umaskini na handout.
Na tumekataa.
You know, all MPs, ingekuwa mimi, karibu viongozi wote ambao katika kama mamlaka wangeenda nyumbani tuanze Kenya mpya, kwa sababu it is high time we need not to elect people because of their tribe.
Yes. Wewe ndio rais. Waende wote.
Sasa ukiambia Mkisii kwa nini anafurahia Matiang'i, kwa sababu Matiang'i ni kabila yao.
Waende wote.
Kwa nani Jaluo anasifu Raila? Kwa sababu Raila ni Mjaluo, hakuna Mjaluo mwingine.
Yes. Yes.
But we need to fight for the common mwananchi. Kwa sasa vita ya Raila na Orengo ile ni vita ya mababe matajiri wawili, waende wapigane, mwenye atashinda moja atoke akiwa hai, mwingine akiwa amekufa.
Yes. Bwana, you are wise. Ai.
Hatutaki kuingilia siasa ya vita ya viongozi wakuu, wanajua kile wanang'ang'ania. And I wish our youth to stay away from the fight between these politicians because at last ni sisi wenyewe tutaumia.
MCL wa Savana.
Raila alipigana na Ruto na saa hii wako katika chumba kimoja wamefungiana, wanafanya mapenzi ya kisiasa.
Wewe.
Wewe ambao ulikuwa shabiki wao umebaki wapi?
Hakuna.
Uko hapa hapa bado unalia njaa, bado unalia na kujisifu, na hakuna mahali unaenda.
Eh. Eh. President.
For now, let Orengo and Raila solve their differences in their bedroom.
Yes. Themselves kabisa.
Hatutaki issue ya kuingilia siasa yenyu kisha ni sisi tunaachwa kwa mataa.
President.
You know what you are fighting for.
Hakuna uji.
Can you please solve your issues without involving the common mwananchi? Mimi nawaomba wananchi wenzangu wapendwa, hawa wanasiasa ni wale wale.
Mwambie Orengo rudi kwa theater room.
Leo huenda Orengo hajachuniwa mkati kiasi yake ambaye anataka, ndiposa anapiga kelele, ama Raila amemega zaidi yenye Orengo alikuwa anataka, ndiposa wanapiga kelele.
Kabisa.
Vita yenyu hatutaki kuingilia.
Lakini Orengo pia nyamaze.
Bwana President.
We need development to our people and the common mwananchi must be remembered always. Thank you, Mr.
Ah, President kuja kuja kuja.